Unatazama Duniani Leo. Bila shaka baada ya Krismasi fikra zimeanza kukaribisha mwaka mpya. Watu wote ulimwenguni wataukaribisha mwaka mpya 2019 kwa sherehe na shamra shamra za aina yake. Lakini changamoto ya mapambano ya ukimwi bado yataendelea. Katika makala ya afya basi, Hadija Riami anaangazia mtandao maalum ambao umeanzishwa nchini Uganda kwa jina Ask Without Shame, yani uliza bila aibu, ambao utatoa fursa kwa raia wa Uganda kuuliza maswali ya afya hasa kuhusu HIV na ukimwi bila aibu.
Baada ya kuwapoteza wazazi wake na dada yake kwa ukimwi, Ruth Nabembezi mwenye umri wa miaka 23 ameamua kuanzisha mtandao wa bure ambao unaitwa Ask Without Shame, ambapo watumiaji wanaweza kuuliza maswali na kupata habari muhimu kuhusu afya yao ya kimwili. Wanachama wa mtandao huo ambao unawajumuisha wataalamu wa afya na washauri pia wanatuma ujumbe kwa wale ambao wamejiandikisha kwa njia ya WhatsApp na app ya Android. Inakadiriwa takriban watu milioni 1.5 wanaishi na HIV na ukimwi nchini Uganda, kwa mujibu wa idara ya Umoja Mataifa inayoshughulikia ukimwi UNAIDS. Nchi hii imepongezwa kwa majibu yake ya haraka na muafaka kwa maradhi hayo, lakini bado unyanyapaa ni mkubwa sana.
So currently we've only put 5,000 and the response is so overwhelming.
Kwa hiyo hivi sasa tumeweka watu 5,000 na majibu ni mengi sana.
And we are just a small team of 8 people, 8 nurses, answering these questions on a daily basis.
Tuna timu ya watu 8 tu, wauguzi 8 wanajibu maswali karibu kila siku.
Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, Nabembezi alizindua huduma hii ambayo inajumuisha kupiga simu bila kutozwa ada mwaka 2015. Anasema ameshangazwa sana na matokeo na maeneo ya kijiografia kwa watumiaji hao.
So it's a total of 80,000 users that we have on the platform.
Kwa hiyo ni jumla ya watu 80,000 watumiaji ambao tunao katika mtandao huu, lakini tuna zaidi ya habari 8,000 ambazo wana download na tuna watumiaji kutoka kote ulimwenguni.
But for the app, we have over 8,000 downloads. And we have all users from all over the world. So we have many users of the app from US,
Hivyo tuna watumiaji wengi wa app hata kutoka Marekani. Wengi wao wanatokea India. Pia kuna wengi kutoka Uganda, kimsingi katika vyuo vikuu.
Most of them come from India. Most of the questions come from India.
Kwa hiyo kwa kweli ni suala la ulimwengu na sio suala linalohusu Waganda tu.
Most of them also come from Uganda, basically universities. Yeah. So it's really a global issue.
Ask Without Shame inalenga kuwafikia zaidi ya vijana milioni 1 Afrika Mashariki. Timu pia inatumia maswali ya watumiaji kuendesha mafunzo kwa maafisa wa afya na kufanya kampeni za kuwaelimisha na kwenye maeneo ya vijijini. Khadija Riami, VOA, Washington.